Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, Ahmed Ally, amewataka wanasimba kuacha lawama na kulaumiana. Amesisitiza kuwa huu ni wakati wa mshikamano ili kukipa nguvu kikosi hicho katika mechi tatu zilizosalia za hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ahmed amesema bado ana imani kubwa kwamba Simba inaweza kufanya maajabu, kushinda mechi zote na kufuzu kwenda robo fainali endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Lawama hazijawahi kujenga mafanikio, bali huleta mpasuko ndani ya familia ya klabu. Kwa mujibu wake, huu ni muda wa kuimba wimbo mmoja na kusimama pamoja bila kujali changamoto zilizopita, kwani lengo kuu ni kuisukuma Simba mbele. Amesema na kuongeza kuwa mechi ijayo dhidi ya Esperance ipo mikononi mwa wanasimba wenyewe, na wakiamua kwa dhati, wapinzani wao watapata wakati mgumu uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahmed amesisitiza kuwa kipindi hiki Simba inawahitaji mashabiki wake zaidi kuliko wakati mwingine wowote, kila mwanasimba kujitokeza kwa wingi uwanjani, akieleza kuwa ushindi wowote utakaopatikana ni wa klabu nzima. Ameongeza kuwa Simba aliyoshuhudia Tunisia ilikuwa na kiwango kizuri. Anaamini kwa Mkapa utapasuka magoli, kuwa kuwafunga wapinzani si kazi ya wachezaji pekee, bali ni jukumu la mashabiki pia. Amekumbusha historia ya Simba kama mmoja wa waanzilishi wa mashindano hayo Tanzania na klabu iliyozoea kufika robo fainali mara kwa mara. Ahmed amesema kushindwa si lawama ya mtu mmoja, bali ni jukumu la wote, hivyo hakuna sababu ya kukubali kushindwa wakati uwezo upo. Simba haina budi kuingia kishujaa na kuipambania Esperance kwa umoja na ujasiri. Katika kuimarisha matumaini, Ahmed Ally amebainisha kuwa Simba inaendelea kujipanga vizuri zaidi, ikiwa ni pamoja na kuimarisha kikosi chake. Amesema Simba iliyoonekana Tunisia ilikuwa na mabadiliko makubwa na ilikosea mara moja tu, huku akiahidi kuwa Jumapili mashabiki wataiona Simba iliyokamilika zaidi. Pia ametangaza kuwa klabu iko tayari kumtambulisha mchezaji mpya aliyesajiliwa kupitia J Rati, ambaye tayari amewasili nchini na taratibu zote zimekamilika. Ahmed amewataka wanasimba wote kuipa nguvu timu yao bila kukata tamaa, kuwa pointi 9 bado zipo mbele yao na robo fainali bado ipo mikononi mwa Simba. Amesema mnyama kufanya maajabu inawezekana, ili mradi kila mwanasimba asimame, aunge mkono timu na ajitokeze kwa wingi uwanja wa Mkapa.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.